Binafsi mimi naamini ya kwamba ule ulikuwa usajili bora sana kwangu mimi kwa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Joshua Mutale ni miongoni mwa wachezaji ambao wana talenti kubwa sana mguuni kwake. Nikimkumbuka Joshua Mutale ambaye alikuwa na Power Dynamos msimu uliopita, fujo ambazo alizifanya katika ligi kuu ya pale Zambia, lakini hata kwenye michuano ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika na hata kipindi anajiunga na Simba, namna ambavyo uwezo wake wa kudribble, namna anavyopiga chenga na uwezo wake pia wa kupiga pasi kiwanjani, mimi naamini ya kwamba Joshua Mutale ni mchezaji mwenye talenti kubwa sana. Lakini kilichotokea kwangu mimi naona Mutale amefika katika kipindi ambacho Simba yenyewe ilikuwa kama vile inajitafuta na kujenga kikosi kwa namna moja ama nyingine. Na wakati yeye anafika pia akakumbwa na majeraha ya mara kwa mara. Wakati anafika Joshua Mutale alikuwa kwenye first 11 ya mwalimu Fadlu Davids na alikuwa anaanza na alikuwa anaonyesha kitu. Nakumbuka ule mchezo ambao Simba alifungwa goli moja na Yanga, kuna namna ambavyo alionyesha kitu kikubwa sana kiwanjani. Lakini baada ya pale, baada ya mchezo ule akapata majeraha, baadaye yale majeraha yakaja kumuondoa namna fulani kwenye mchezo. Mpaka leo hii tunapozungumza, mimi naona majeraha ni miongoni mwa kitu ambacho kimempoteza Joshua Mutale. Huu usajili wa Joshua Mutale na Simba na ufananisha usajili wa mwaka jana ambao waliufanya Simba na Aubin Kramo kutoka ASEC Mimosas.